Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ghalib nimesema ndio mtu mchezaji bora wa nje. Hersi ndio game changer wa Yanga hii. Whether unataka wewe, kata, zungumza, kimbia kulia, nenda kapike kushoto. Hii Yanga hii game changer ni Hersi Said. Kazi aliyoifanya sisi tuliopo ndani tunaiona na tunaijua, na nyie mnaiona na mnaijua. Huyu ndio mwamba wa mafanikio ambayo leo mimi nimesimama hapa au nimekaa hapa kuja kuelezea. Ameipambania klabu hii, ameshiriki kila hatua ya mafanikio ya klabu hii, kuanzia hiyo transformation tunaosema. Mlikuwa mnamuona anakwenda Spain kule, na tukawa tunamdhihaki huko hamna kitu, mara ameenda Lisbon, mara amekwenda Dodoma, mara yuko Zanzibar, mara sijui kakutana na watu wa tawi gani, mara kaitisha semina sijui na rafiki zetu na ndugu zetu ambao tunaitwa think tankers wa Yanga, mara anakutana na watu wanaoitwa VIP wa Yanga kuelimisha juu ya transformation, juu ya kile ambacho klabu inapaswa kwenda. Lakini ameshiriki mpaka katika usajili kwa kupata mawazo ya technical bench. Huyu ndio tulikuwa tunamuona anakwenda mara Mali, anatuletea Diarra, mara dakika 5 kaonekana yuko Kongo anatuletea kina Mayele, mara dakika 10 kaonekana yuko Uganda anatuletea kina Aucho. Yes, tunatamba sisi, lakini kuna mtu alifanya kazi ya kukimbizana na madege kila siku. Kingine huyu bwana hajawahi. Mimi kuna mechi nyingine na kwa unajua mimi watu wanadhani mimi napenda sana public, lakini mimi najijua mimi sipendi sana mijumuiko. Yaani kwa sababu tu kazi yangu ndo lazima nikutanishe na watu. Yaani mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. Kwa siku mimi kati ya masaa 24 natumia almost masaa kati ya 14 mpaka 16 kwa nyumbani kwangu nikiwa Dar es Salaam, na nikiwa mkoani au nje ya nchi muda mrefu natumia hotelini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi nilikuwa siendi, naangalia kwenye TV. Hersi amehudhuria kila mchezo wa Yanga kwa muda huu wa miaka miwili mitatu, msimu huu ambao mimi nipo, mpaka zile mechi za Avic ambazo hata nyie hamtangaziwi. Yanga sijui labda na Friends Rangers, Yanga sijui na Ujirani Mwema, zile mechi ambazo za kuwapa wachezaji match fitness, zote yumo. Kila hatua ya Yanga tunaweza tukabisha bisha hivi, au ukachukia ili neno lisikupendeze sana, ukaona kama napamba sana, lakini ni ukweli ambao mimi siwezi kuacha kusema. Na sifanyi hivi kwa sababu anagombea urais, kwa sababu kama good luck ni mgombea peke yake, lakini nafanya hivi kwa sababu wamefanya hayo na hakuna tekebisha. Muulize mchezaji mmoja mmoja, uliza kamati ya utendaji, tuulize sisi kwenye management. Jamaa ndo game changer. Tulipomuomba wakati ule tukamwambia tunaamini unaweza kuivusha hii club kuliko sasa kwa mawazo yako na maarifa yako. Ilimchukua muda sana kukubali. Alitaka aendelee kuwa game changer akiwa nje kama hivi, tukamwambia hapana, nenda, you can, na he can, na ataprove hivyo. Kwa hiyo wanasema kwa nini huyu ametransform team Na ameajiriwa huku alafu anakwenda kuongoza huku, itakuwaje baadaye? Sijawahi kusikia swali huyu aliajiriwa huku alafu yuko upande wa mwekezaji huku kawa chief of staff na mtendaji mkuu. Wala hilo swali aliulizwi, ila linakuja swali hilo linakuja kwa Hersi. Okay, it's fine. Kwanza mimi naamini ili transformation ya Yanga itekelezwe vizuri, ni lazima walioshiriki kuitransform hii timu wawe sehemu ya viongozi katika kipindi kijacho. Ni lazima, ni lazima. Wao wanaijua vizuri Young Africans, wanajua way forward ya klabu hii, wanajua ilipotoka. Huwezi wewe from nowhere ukawa part ambapo kushiriki katika si kwa maana kushiriki, yani kiongozi mkuu wa taasisi huo unajua malengo ya mbele huko, na miongoni mwa watu waliojua malengo ya mbele ni Hersi Said. Nasema kwa kinywa kipana, ndio game changer wa Young Africans. Mimi ukiacha urafiki wangu binafsi mimi na yeye, lakini yeye kwangu na Ghalib Saidi wana mchango wa kipekee sana, na nilidhani Tanzania tushaanza kupoteza baadhi ya vijana wanaofikiri sana kuhusu mpira, wanafikiri nje ya box na ndani ya box. Kumbe tunao watu wengi sana. Miongoni mwa watu niliofanya nao kazi very intelligent ni Hersi Said. Wakati wewe unafikiria hapa, mwenzako anaifikiria mara 10 yako wewe. Yuko very calm. Hebu fikirieni kwa wiki hizi mbili mashambulizi yaliyokuwa nakuja dhidi yake. He wallah, he wallah. Lakini kubwa ni very gentleman. Nyie mashahidi. Sasa huyu tunamshukuru, lakini tunampongeza sana kwa kazi kubwa aliyofanya. Nisiache kuishukuru management ambao mimi ni sehemu yake, chini ya kamanda wetu Senzo Mbatha Mazingiza.